Wachezaji wote baadaye mwakani tutajua wachezaji gani wa kuwaacha na wachezaji gani wa kusajili. Umeona?
Hizi tetesi za Morrison kuachwa, wewe kama mzee Mchacho zinakufurahisha?
Mimi kwa kweli sijasikia tetesi hilo. Umeona bwana? Lakini kama wenyewe viongozi wameamua kumwacha, mimi siwezi kutia kibango chochote.
Kwa namna anavyocheza wewe utamani abaki hapa Msimbazi?
Hapana, sasa viongozi wenyewe wameamua kumwacha, mimi nitamtetea vipi sasa? Siwezi kumtetea. Umeona bwana? Mchezaji naye mzuri, lakini ana problem zake na matatizo yake naye. Umeona, kama viongozi wameamua kumwacha, mimi siwezi kuingilia tena mambo ya viongozi.
Vuta ni kuvute pale Jangwani, wanasema mnaweza mkamvuta nani?
Nani?
Pale Jangwani pale.
Nani? Asi sasa hivi hatutaki mchezaji yote Jangwani tena. Kabisa.
Kama mmejifunza
Kabisa hatutaki mchezaji. Wao wenyewe wajimiliki, waende kapambane katika kwenye kombe la Afrika. Na kama timu yao itakuwa namna hii vile vile wabadilishe wachezaji.
lolote.
Kama timu ya Yanga itakuwa ni namna hii, hawataweza kufanya vizuri katika kombe la Afrika.
Shukrani sana.
Asante. Mimi
Na mzee Mchachu, unaweza ukasema kwamba Simba imerejea kwenye amani ya ubingwa baada ya ushindi mkubwa,
ndio tunaweza tukafanya maajabu. Huwezi kuamini maajabu tunaweza tukafanya. Umeona?
lakini bado mmekuwa hamna ule mwendelezo wa kuokota alama tatu muhimu katika kila mchezo.
Sasa kama hivi leo tunapata alama tatu, nataka tupate hivi tena. Umeona, hiyo tunaposhinda tunapata alama tatu. Umeona, zetu mpinzani sasa hivi mpinzani anaanza kupotea. Wanaanza kugombana gombana. Umeona bwana? Wakikaa wakislaki tunaweza tukachukua ubingwa sisi.
Naam, rai yako kwa mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji wa Simba?
Wao tuwe moja tu. Umeona bwana, wanachama na wapenzi tuwe kitu kimoja, tushangilie timu yetu, naweza tukafanikiwa tukachukua ubingwa vile vile. Umeona?
Umeridhishwa na kiwango cha Simba leo?
Mimi kiwango cha leo kwa kweli sio kibaya, kizuri. Umeona, siwezi kuwaponda, siwezi kuponda kiwango.
Vipi kuhusu mwendelezo wa mzuri wa striker Bocco?
Bocco ni mchezaji wa zamani na mchezaji mzuri, umeona bwana. Lakini sasa kama viongozi nao wataamua kwamba kumwacha, mimi siwezi kuingilia viongozi. Sawa.
Wachezaji nyota kama Morrison na wengineo kukosekana.
Hao yote nimezungumza vile vile, mimi masuala ya viongozi mimi siwezi kuingilia. Umeona bwana.